Jambo lalivuta hili suala la kutokudhihirisha bismillah katika swala, nitalielezea hili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameswali katika swala zake zote, hivyo hivyo Abu Bakar, hivyo hivyo Umar, hivyo hivyo Uthman, hivyo hivyo Ali, yani kwa ufupi al-khulafa ar-rashidun radiyallahu anhum. Katika swala zao za jaharia hawakuwahi kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim wanaposoma Fatiha, kwamba ikaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Ni Qur'ani, hakuna alisema kwamba sio Qur'an, lakini wao walipokuwa wakiswali walikuwa hawaidhihirishi. Al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, Muhammad bin Isa bin Sawra ibn Musa bin Dhahhak al-Hafidh al-Alam, alifariki mwaka 379 Hijiria. Abu Isa at-Tirmidhi katika kitabu chake kinachoitwa Jami'u at-Tirmidhi, maarufu wanakiita Sunan at-Tirmidhi, anasema ameweka mlango babu ma jaa fi tarki al-jahri bil basmala. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika kuacha kuidhihirisha bismillah. Kisha akaitaja hadithi na habari au kisa cha mtoto wa Abdullah ibn Mughaffal. Abdullah ibn Mughaffal ni sahaba, sasa mtoto wake asema sami'tu abi wa ana fi salati aqulu bismillahir rahmanir rahim, nimemsikia baba yangu na hali ya kuwa mimi niko katika swala nasema bismillahir rahmanir rahim. Faqala li, baba yangu akaniambia mimi, ay bunayya muhdathun iyyaka wal hadath, ewe kijana wangu, ewe kijitoto changu wewe, huo ni uzushi, tahadhari tahadhari na uzushi. Amefanya nini huyo? Akasema bismillahir rahmanir rahim. Sasa mtoto anasema hivi, walam ara ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana abghadha ilayhi alhadath fi alislam minhu, yani minhu, sijawahi kumuona mtu yeyote katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa bid'a inachukiza zaidi kwake yeye kuliko yeye. Sijawahi kumuona mtu ambaye alikuwa inachukiza kwake yeye, kana abghadha ilayhi alhadath fi alislam minhu, kuzusha katika Uislamu kulikuwa kunachukiza zaidi kuliko yeye. Sijawahi kumuona mtu huyo aliyemshinda. Anasema baba yake sasa, baada ya kumwambia kwamba huo ni uzushi na tahadhari na uzushi, akamwambia waqad sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na mimi nimeswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ma'a Abi Bakr, na pamoja na Abu Bakr, wa ma'a Umar wa ma'a Uthman, na pamoja na Umar na pamoja na Uthman radiyallahu anhum, falam asma' ahadan minhum yaquluha, sijawahi kumsikia yoyote katika wao akiisema hiyo. Fala taqulha idha anta sallaita, usiiseme hiyo wakati wewe utakapokuwa unaswali. Faqul alhamdulillahi rabbil alamin. Anza hivyo kama vile sisi tunavyoanza kwa swala zetu. Mawahabi wameondosha bismillah kwa sura al-Fatiha, ndivyo unavyoambia watu wasiojua. Qala Abu Isa, sasa Abu Isa akasema hadithu Abdullah ibn Mughaffal hadithu hasan. Ile hadithi Abdullah ibn Mughaffal ni hadithu hasan, wal amalu alayhi inda akthar ahli al-ilmi, na kufanyiwa kazi juu yake kuko mbele za wengi katika watu wa ilmu, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ghayruhum. Miongoni mwa hao ambao wanaifanyia kazi hadithi hiyo ni Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali na wasiokuwa hao. Angalia Jamiu Tirmidhi juzu ya pili ukurasa wa 12 mpaka 14, tahqiqi ya Sheikh Ahmad Shakir. Ataka kutuambia nini hapa?
Kwamba kudhihirisha bismillah sio sunna, bali sunna ni kutokudhihirisha. Dalili ni as-sunnah tarkiya, kwa Mtume aliacha, kwa sababu lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwepo sababu yenye kupelekea kulifanya na kutokuwepo kizuizi, kuliacha kwake ni sunna na kulifanya bid'a. Mifano iko mingi vile vile. Mfano mwingine nitauelezea ni mfano ambao wametaja wanaochuoni wanaotaja na kutoka kwa Imam Shafi rahimahullah ta'ala katika kutulia dalili as-sunnah at-tarkiyya. Suala niliyokueleza hapa la kuigusa Al-Kaaba na zile kona zake wakati wa kufanya tawafu, iliyokuwa katika sunna ni istilamu ruknaini al-yamaniyaini, ni zile kuzigusa zile nguzo mbili, kona mbili za upande wa Yaman ambazo ziko upande wa kusini, ndio sunna. Na hakuna sunna ya kugusa katika nguzo mbili au kona mbili za upande wa Sham. Sasa kuna mmoja katika watu alipoonekana afanya hivyo, kwa nini wewe wagusa? Akasema laisa min albayti shay'un mahjur, katika hii Alkaaba hakuna kitu chenye kuhamwa bwana. Sasa Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari juzuu ya 3 kurasa wa 554 anasema maneno haya, anamnukuu al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, anasema hivi: wa ajaba ash-Shafi'i rahimahullah an qawli man qala laysa min al-bayt shay'un mahjur. Na amemjibu ash-Shafi'i kauli ya mwenye kusema, ameijibu al-Imam Shafi'i kauli ya yule anayesema hakuna katika Al-Kaaba kitu chochote chenye kuhama. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anamjibu huyo anayesema hivyo, anamwambia lianna lam nada islamaha hajran lilbayt, kwamba sisi hatukuacha kuzigusa au kugusa hizo kona hizo nguzo kwa kuihama Al-Kaaba. Wa kaifa yahjuruhu wa huwa yatufu bihi, vipi mtu atakuwa ameihama hiyo Al-Kaaba na hali ya kuwa yeye anaitufu? Walakinna, lakini sisi nattabi'u sunnata fi'lan wa tarka, lakini sisi tunaifuata sunna kwa kutenda na kwa kuacha. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya tutafanya, kama ameacha tutaacha. Haya ndio maana ya maneno ya al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Natamani laiti wafuasi wake wangekuwa wale wanaojinasibisha na Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala wangeyafanyia kazi haya, kwamba sisi msimamo wetu nattabi'u as-sunnata fi'lan wa tarka, tutaifuata sunna kwa kutenda na kwa kuacha. Kwa maana alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ibada tutalazimiana nacho, na kile ambacho amekiacha hakukifanya tutakiacha, kwa hoja ile kwamba hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuleta ubishi, kwani kile ambacho hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakifanya. Haya, tuambieni, wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mafeni kwenye msikiti? Wapi? Wamehama tayari kutoka kwenye mafeni, kutoka hapo na kwenye msati. Basi yani ili mradi tu watu wafanye hila katika jambo la dini. Inadi. Na wanajua vinavyozungumza havifanani, huwezi kufanyisha hiki na hiki. Umefahamu? Sasa katika mlango huu kumeingia mambo mengi. Haya mambo ni vizuri watu wakayafahamu. Kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaacha katika wakati wake, kwa maana kwamba hakuyafanya kwa sababu hakuwepo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake hakuwahi kufika Mwanza, hakuwahi kufika Dar es Salaam, hakuwahi kufika Tanga, hakufika Mombasa, mnanielewa? Hakufika Zanzibar. Kwani ni ibada. Hakufika Misri. Lakini walakinna nattabi'u sunnata fi'lan wa tarka. Mmenifahamu? Sasa usije kutuambia kwamba hili Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, tukikwambia hivi tukwambia Kwani alikuja Tanga? Utakuwa kusudia nini sasa? Maana yake nini? Lakini mimi nashindwa kuelewa hawa mashekhe na mausatidha na walimu mbalimbali wanapozungumza mambo haya, na haki mambo ya dini, kwa nini wanafanya utani? Na unajua wazi kwamba mtu hapa anazungumza anafanya utani, na wewe unazungumza na watu wanataka kupata mwongozo kutoka kwako. Wewe ni shekhe, wewe ni ustadhi, watu wanakuamini katika jambo la dini. Sasa ushazungumza kama hivyo mambo kama utani au mambo ambayo hayafanani, alafu yule asiyejua au na raha, kwa lipi? Sasa watu kama wanafanya maigizo maigizo hivi, yaani mambo yazungumzwa kielimu, vitabu vya pesa vya kufanua kwamba hili lipo, hili halipo, hili liko hivi na mweko wake, hili na hili halifanani, wala takiwa wafanye hivi. Ni mambo yamechanguliwa. Wajua, katika fadhila kubwa kabisa waliokuwa nayo Waislamu ni kupata hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria tukufu, ikawa mtume wake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria hii ukiijua na ukilazimiana nayo, au haya mafunzo ukilazimiana nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia maarifa makubwa sana. Wewe soma utakachosoma, lakini kama uko nje ya huu mwelekeo wa sheria hii ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado utakuwa ni mshamba kwenye mambo mengi sana. Sasa hii dini inakupa ufahamu na uelewa mkubwa sana katika kufahamu mambo ya dini na mambo ya kimaisha, kwa namna sheria ilivyofafanuliwa. Wewe ukienda katika jambo la mirathi, namna ule utaalamu ulioko katika jambo la mirathi, ndio utajua kwamba hii sheria ni aina yake na haibadiliki, haibadiliki, yani iko hivyo, haiwezi kupitwa na wakati. Lakini tutaka kuangalia hizi sheria zinazotungwa na wanadamu kwamba hamna kitu. Kama imetungwa mwaka 60, ikifika mwaka yani ikifika mwaka 2000 haifai tena sheria hiyo, itakuwa ni sheria haina maslahi na watu, kwa sababu watu akili zao ndogo. Ambapo sheria hii sasa ilitungwa kabla ya uhuru, haitufai, si ndio sisi wanadamu? Hapa juzi tu kabla ya uhuru. Je, ingetungwa kabla ya kuja hao wakoloni, ingekuwaje sheria hiyo? Ingekuwa kituko. Ilikuwa ni kituko cha ajabu. Tujalie wale mababu walitunga sheria mwaka 1770, wakatunga sheria ya nchi. Alafu sisi tuliko katika karne hii tuifanyie kazi, tungekuwa na vituko vikubwa sana. Nini? Kwa sababu ya maarifa. Kwa hiyo hata hawa wanaotunga sheria sasa hivi baada ya miaka 100, hii ni kituko. Sheria gani? Lakini hebu angalia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah ameiteremsha kwa mtume wake miaka na miaka, lakini bado imesimama katika ubora wa hali ya juu. Sasa sisi tuna fadhila kubwa sana Allah ametufadhilisha katika dini yetu, na kuna mambo mengi mengi mengi. Sasa hatufai kuwa kituko mbele ya jamii. Tusifanye maskhara katika jambo la dini. Tunapozungumza jambo la dini, tuzungumze dini. Kama una mambo ya maskhara, peleka nyumbani kwako na watoto wako, kacheze na watoto, ndio watakapofurahi na baba yao. Lakini tuzungumze jambo la dini sasa, waeleweshe watu dini. Kwa hiyo hii ndio as-sunnatu at-tarkiya. Kuna mambo mengi, kwa sababu ya wakati nimeona niache kama mifano, lakini sisi msimamo wetu yale.